Mlezi wetu, muumba wetu, kwa kutujalia kufika tena katika mwaka mwingine kwa ajili ya maandalizi ya mashindano makubwa zaidi ya Qur'ani tukufu barani Afrika. Kwa mujibu wa msema chochote, nitoe picha fupi kuhusiana na mwelekeo wa mashindano ya mwaka huu. Insha Ar-Rahman alladhi allama al-Quran, mashindano yetu mwaka huu ni mashindano ya 24, bimaana ni mwaka wake wa 24 tangia yaanze. Yalianza kama mchicha na sasa yamekuwa kama mbuyu. Na mashindano haya safari hii tunatarajia kufanyika tarehe 24 mwezi ujao, mwezi wa 3 mwaka huu 2024. Wapi yatafanyikia? Tunatarajia kufanyikia katika uwanja mkubwa zaidi Tanzania, uwanja wa Mkapa. Na nitumie fursa hii na pia tukuombe utufikishie salamu hizi kwa Wizara ya Michezo kwa kutupa tena kibali cha kutumia uwanja wa Mkapa kwa mara nyingine tena, takriban sasa kama si miaka 9 ni miaka 10. Na hii inataka ulimwengu na walimwengu wafahamu ya kuwa uzuri wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kuheshimu dini na kuheshimu watu wa dini. Na ndio maana nchi hii imebarikiwa na itaendelea kubarikiwa. Naweza nikasema kwa upendeleo wa hali ya juu, kwa sababu mcheza kwao hutunzwa. Tanzania ni nchi bora duniani. Kama kuna top 10 Tanzania inaweza kuingia. Kama kuna top 5 Tanzania inaweza kuingia. Na kama kuna top 3 Tanzania inaweza kuingia. Ikumbukwe ya kuwa ndo nchi pekee ambayo imemwelekea Mola wetu, muumba wetu, mlezi wetu kipindi cha corona, na ndio nchi pekee ambayo haikuathirika kama nchi zingine zilivyoathirika na mzee corona, kwa sababu ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilimuelekea Mungu na ikatuomba viongozi wa dini tumuelekee Mungu kumuomba ailinde Tanzania na virus hiyo, na alhamdulillah nchi yetu iko salama tangia wakati huo na mpaka leo iko salama. Nasi tunamwomba Allah kwa utukufu zake, baraka zake na rahma zake iendelee kuwa salama. Kwa hiyo nitumie fursa hii kama mwenyekiti wa mashindano haya kuwatoa wasiwasi wa Tanzania wote ya kuwa ni kweli wizara imefungia kama tulivyosikia uwanja wa Mkapa na uwanja wa Uhuru kwa upande wa michezo, lakini kwa upande wa watu wa dini wizara inaheshimu sana dini kama ilivyo slogan ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na serikali ya Mapinduzi. Basi kwa heshima hiyo tumepewa uwanja na ruhusa imepatikana, na ndio maana ninasema mashindano yapo na yatafanyikia katika uwanja wa Mkapa pamoja na wa Uhuru tarehe 24 mwezi ujao, mwezi wa 3 mwaka huu 2024, akipenda Allah. Tuseme inshallah. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni nani tunayemtarajia kuwa mgeni wetu rasmi katika mashindano yetu? Si mwingine ni yule yule kipenzi cha Watanzania, Wazanzibari na watu wa Qur'ani kwa ujumla, Dr. Hussein Ali Mwinyi. Allah Subhanahu wa Ta'ala amhifadhi, amweke, lakini pia Allah Subhanahu wa Ta'ala awahifadhi wasaidizi wake wote na awaweke, lakini pia Allah Subhanahu wa Ta'ala amhifadhi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan, amweke na amfanyie wepesi kila jambo lake. Idadi za nchi shiriki Idadi za nchi shiriki tunazozitegemea ni nchi 19 na washiriki 21. Zawadi kuu mwaka huu ni dola za Kimarekani 10,000, ni sawa kabisa na milioni 27 za Kitanzania na laki tatu ambazo zitatolewa na benki ya PBZ, benki iliyoshika hatamu Tanzania kwa kufanya miamala mbalimbali na kwa kuhudumia Watanzania wote kwa ujumla. Pamoja na hayo, benki ya PBZ inatoa zawadi kwa washindi wote watano. Tutosheka tu ikiwa mshindi wa kwanza atachukua dola 10,000 sawa kabisa na milioni 27 na laki tatu za Kitanzania, wa pili na watatu na wanne na watano, jumla kuu itakuwa ni kiasi gani? Tunashukuru sana PBZ na tunawaasa Watanzania waendelee kuiunga mkono, kwani ndio benki salama Tanzania nzima, benki iliyokuwa chini ya serikali ya Zanzibar.
Zimebaki siku 25 kuelekea mashindano makubwa zaidi ya QURAN tukufu barani Afrika yanayoandaliwa na Al-Hikma Foundation 2024. Mjue mshiriki kutoka Ivory Coast, Ibrahim Sow. QURAN ni kitabu cha ajabu. Herufi moja, thawabu 10.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.